Juu ya shughuli yenyewe ya michezo na jinsi sisi majeshi tunavyoendesha michezo. Michezo ina sura nyingi sana. Michezo inaleta watu pamoja, michezo inajenga urafiki, michezo inaleta mahusiano, michezo inasaidia usafirishaji, watu wanakwenda leo kucheza eneo fulani, kesho eneo fulani. Kila wakati tunaona kwenye vyombo vya habari tukiambiwa leo majeshi yako Rwanda, yako Burundi, yako Kenya, ndani ya nchi zetu za jumuiya, ndani ya nchi za Afrika na hata ndani ya mfumo wa taasisi za kimichezo duniani. Kwa hiyo ni biashara kubwa ambayo ikifanywa kwa weledi na ubunifu mkubwa inaweza kuitangaza nchi kwa kiwango kikubwa sana. Na hili ndilo ambalo ninataka kujikita kidogo kulizungumzia, ya kwamba biashara yoyote mpaka sasa kwa kweli ambayo inafanywa na majeshi huwa inafanikiwa. Hata tumeona jinsi ujenzi wetu wa hiki kiwanda hapa jinsi ulivyokwenda. Baada ya kukubalika kwamba sasa magereza ndio watasimamia, kila mtu aliweka imani kwamba majeshi yakishika hiki kitu kinafanyika. Kinafanyika kwa weledi, kinafanyika kwa ufanisi, kinafanyika kwa wakati. Kwa sababu kwenye majeshi hakuna siasa, kwenye majeshi hakuna malumbano yasiyo na msingi. Kiongozi akishasema wengine mnafuata, mnatekeleza. Sisi huku mpaka upate maoni sijui, na wengine ukute mko pamoja kwenye kikao, ukimaliza unakuta ametangulia mbele anapinga. Ninyi hamna hiyo kitu. Kwa hiyo mna fursa ya kufanya mambo makubwa mazuri sana. Na katika michezo ninyi mngeweza kuitangaza nchi yetu kuliko Yanga, kuliko Simba. Kwa hapa nitupe bomu kwamba mbona sijawaona? Sasa mnacheza wapi? Na michezo mingi yote mmeniorodheshea hapa, mingi mingi. Mchezo wa mpira, mchezo wa riadha, yote mnacheza, kikapu, sijui nini, pete, Yote mnacheza, mnacheza wapi? Yaani mbona hamtuvuti tuje tutoe hela zetu kuja kuona michezo ya majeshi? Kitu ninachojua Watanzania wanafahamu, na popote pale kitu kinachofahamika na jamii kinafahamika na watoto. Watoto wanapenda wanapowaona kwenye magwaride, lakini huwasikii wakizungumzia timu ya polisi. Ngaje sasa hivi timu yetu ya polisi hapa tumejitahidi na kuja kuja. Imeshaingia kwenye 10 bora, imehama kwenye 10 bora, sasa hivi iko kwenye 5 hivi 6 bora. Inaanza kukua na inaanza kuvutia hisia za watu. Watu wa Moshi hapa wameanza kujisikia wao ni sehemu ya timu ya polisi. Hizi ni timu zetu zote. Ya polisi ni ya Tanzania, ya Simba ni ya Tanzania, ya Yanga ni ya Tanzania. Lakini timu yetu ya polisi kwa kweli imeanza kufanya vizuri. Sasa nyinyi vikosi vingine bado hatuwasikii. Kama wale wakubwa wenyewe wale tunaowategemea, ambao tungesema hawa ndio wangetuinua kuliko wengine, ikiwa ni pamoja na mheshimiwa mwenyeji wetu hapa magereza. Hao ndio sijawahi kuwasikia kabisa, wala sijui wenyewe wanacheza na wafungwa wao huko ndani.
Iko prison.
Najua inaitwa prison lakini iko wapi? Nataka niisikie iko kati ya 10 bora. Yaani kuanzia timu bora ya kwanza mpaka ya 7 kwenye michezo yote hii ingekuwa ya kwanza jeshi, majeshi. Jeshi fulani, labda polisi, labda magereza, labda JW, labda sijui na ninyi ndio muwe wa kwanza, wa kwanza, wa kwanza. Watu wajifunze kutoka kwenu, kwa sababu pia michezo inaenda na ukakamavu. Ninyi ukakamavu ndio kitu inaamkia asubuhi. Sisi tumekuwa na mradi hapa wa kutaka kujenga stadium ya kisasa. Nikawa natamani sana, nikasema nilivyoongeaongea tu mimi hivi, nikasema natamani majeshi yangeonyesha huu msukumo. Tutakuja kuwachukua mje kutujengea huo uwanja wetu, na tumeanza, tumefika mahali pazuri tu. TFF wamesha tusikia, wamekutukubalia, na bado ile taasisi kubwa ya kimataifa ya michezo na yenyewe imekwisha ridhia, eneo lipo. Lakini nilikuwa nataka sana majeshi yaseme, yani hata hivi viwanja hivi nyie mkijenga kwanza hivyo viwanja, yani ni vikubwa mno na pesa nyingi sana, tusije tukawaachia tu Wachina na Waitaliano kila siku. Kila mtu akiona gwaride, watoto wanataka kuona gwaride. Wanataka kuona gwaride la kila vazi. Hiyo nyekundu, nyeupe, nyeusi, kijani, blue, sijui nini. Zote inafanyika kwa ufanisi sana. Kiwango hicho hicho na zaidi ya kiwango hicho iende kwenye michezo. Nchi yetu hii ingekimbia vibaya sana. Na kama mnavyoona sasa tumeridhiwa na taasisi za Kiuchumi duniani kwamba tunaingia uchumi wa kati sio kitu kidogo, na ninyi majeshi lazima mkamate hiyo fursa, mkimbie na huo mwendo, mkimbie na mwendo pia wa kiongozi wetu wa sasa, jinsi ambavyo anataka nchi yetu ikue kweli kiuchumi na ihame kutoka kuhangaika na taasisi chache za kiuchumi, iingie na kukamata uchumi wa mtu mmoja mmoja na kuhakikisha kwamba kila Mtanzania kweli anafaidika na rasilimali za nchi yetu, ikiwa ni pamoja na rasilimali ya michezo. Kwa hiyo kwa sababu leo tunazungumzia michezo, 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 mimi napenda nikazie hayo, niwaombe mfikirie tena kuunda chuo cha michezo kinachoendeshwa na majeshi, kitakachoendeshwa na kamati hii. Msiishie kuja kubanana hapa. Leo tungekuwa tunasema kamati inakutana kwenye chuo chake. Pale ndio mnaangalia mambo kwamba ujuzi kwenye mchezo huu umeenda kiasi gani, ujuzi kwenye mchezo mwingine na mwingine. Iko michezo karibu 9 Kama nimeihesabu vizuri. Iko kama 9 hivi. Alafu tukishafanikiwa kwenye michezo, tukawaleta na vijana wengine wa majeshi na wasio wa majeshi, wakapata mafunzo kwenye chuo chetu, wakapata kujifunza ukakamavu huu ambao tunauhitaji, wakarudi uraiani, wakaleta hii sumu nzuri tunayohitaji sana ya kueneza ubora wa kila hali katika maisha yetu.
Ni kama sehemu maalum ambayo inaunganisha majeshi yetu ya ulinzi na usalama pamoja na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, mahali ambapo tunakutana na kuweza kupanga mikakati ya pamoja kuhusiana na idara za michezo. Kama ambavyo imeainishwa na mwenyekiti wa Baraza la Michezo la Taifa, Brigedia Jenerali Gwaya, ni kwamba kweli tunayo mipango ambayo imeshaanza tayari, ambapo majeshi yetu yanajaribu kutengeneza complex ya kimichezo na mipango hiyo ipo tayari eneo la Dodoma. Kwa hiyo tunafanya mashirikiano pamoja na serikali ili kuweza kuhakikisha kabisa kwamba mipango hiyo ya kutengeneza complex ya kimichezo inaendelea. Kwa hiyo mawazo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa yamekwenda kabisa yakioana kabisa na yale ambayo tayari yapo katika meza ya BAMATA na pamoja na majeshi yetu. Kwa hiyo tuko katika line moja ya utekelezaji. Kikao hiki kimehusisha majeshi kutoka JWTZ ambayo tunasema ni kanda ya Ngome, kuna Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, magereza, polisi pamoja na idara ya uhamiaji.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.